Mwanamama mwenye umri wa miaka 35 amekutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga huko mjini Wingwi, kaskazini Pemba. Hamad Saidi ni mwanafamilia wa marehemu huyu, anaeleza namna anavyomfahamu halo yake enzi za uhai wake.
Huyu marehemu aliyefariki hivi saizi, mimi ni mandogo yangu kabisa, mzaliwa na mama, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mimi niko katika mida yangu, yani harakati zangu za kuja kusalimia, lakini naja kufika tunakuta tayari, yani bila kujua minzi yoyote inayotokezea, namkuta tayari ananing'inia kwenye kitanzi kashajinyonga. Lakini shoti sijaona kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka akajinyonga, lakini kutokana kule muda mrefu tuliokuwa nao yakuwa anapenda sana kupanda juu. Kwa hiyo nahakikisha, naamini kwamba alipanda juu kutumia kamba yake akajinyonga, kwa sababu tayari alikuwa ashaathirika kisaikolojia muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto zake, tulijitahidi kukaa naye kwa muda mrefu chini ili kujua, lakini ndo hivyo maisha yanakwenda na kubadilika. Tangu juzi ilikuwa hali yake iko fresh. Kwa hiyo hatujakaa naye vile karibu kiivo kujua hivi nini, lakini tumeona kama tayari hali yake isharudi katika uzima kidogo. Kwa hiyo inakuwa kwamba vile kukaa naye karibu just tunakuja kumpa chai, yani nakula ndo kama hivyo. Lakini saizi kwa bahati mbaya nakuja tu namkuta ananing'inia na kamba. Yani ndo hivyo bila kutegemea, kwa sababu ilikuwa hali yake sio mbaya kiivo, kama mida karibu karibu kaja kala fresh, lakini sio kwamba alikuwa tayari kwamba yani yuko hali mbaya kiivo. Ni hivyo kuwa yani ni matakwa ya Mwenyezi Mungu ashalolipanga haliepukiki. Alipanga kwa kifo chake kitokee katika condition kama ile pale, na ndo kimetokea. Kwa tunasema alhamdulillah iko fine. Yani kuolewa kashaolewa, lakini anaishi mwao, anaishi na mzee wake. Lakini ndo hivyo mzee wake, kwa sababu mzee wake mwenyewe hajiwezi tena, kwa hiyo lazima apate mtu wa kumpiga kampani. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mzee wake kifupi wa kiume, mama hana tena. Kiufupi athari yake kubwa ni kwamba tayari kama akili alikuwa haipo tena, kiufupi kama kisaikolojia tayari kashaathirika, kwa sababu mtu mwenye aliyekuwa ni mzima hawezi kukaa hivi nitajinyonga nini, hatimaye ndo ametokea. Kwa kiufupi, na tushawefika hospitali mbalimbali, tunakutia kama mgonjwa kashaathirika kisaikolojia, akili yake haifanyi kazi vizuri. Yani ilikuwa baadhi ya muda mambo kama yote mawili yanatokea. Kwanza baadhi ya muda ni mgonjwa, lakini huo ugonjwa wake sio common kama ni anaugua tatizo fulani. Kiufupi tu ugonjwa wake uliandago sana kwenye akili. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo in short. Sio kwamba aliathirika direct, lakini ni mgonjwa kwamba tuseme maybe anaugua kitu fulani kitu fulani, ilikuwa hali. Kwa muda mrefu pale ambapo kwa maradhi yake yanakuja juu, anawaza matukio kama hayo hapo kwamba mimi nitahakikisha nitajiua, nitahakikisha nitajiua. Lakini ndo tunajitahidi kukaa naye karibu, lakini ndo hivyo Mungu akishapanga huwezi kuepuka hali ya, yani ndo imetokea hivyo. Imetokea amejiua. Yani kwa muda wa kuugua matatizo yake sasa ni takriban miaka 2 kwenda mbele, na jitihada zaidi tulizochukua si kuhakikisha kwamba anaepukana na jambo hili hapa, ni kujitahidi kukaa naye karibu, kwa sababu ndo tunamuona tayari saizi huyo anaandago matatizo. Kwa hiyo tumejitahidi kukaa naye karibu sana, lakini ndo hivyo Mungu akishapanga huwezi kuliepuka. Alipanga kifo chake kitokee katika hali kama ina kimetokea kifo.
Kamanda wa polisi kaskazini Pemba ICP Juma S Khamis tumezungumza naye kwa njia ya simu na anathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Taarifa ya kifo kimetokana na kujinyonga, ambapo siku ya tarehe 29 mwezi wa 9 2022 majira saa 5:15 asubuhi huko mjini Wingwi, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, Bi Juma Hamadi Faki, umri miaka 35, mshirazi wa mjini Wingwi, amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kamba ya kufungia mwani ndani ya nyumba anayoishi. Mara baada ya taarifa hiyo, askari polisi wa kituo cha Micheweni walifika katika eneo hilo na kumchukua marehemu na kufikisha katika hospitali ya Micheweni. Baada ya uchunguzi, pia ikagundulikana kifo chake kimesababishwa na kujinyonga, na pia ni mgonjwa wa akili wa muda mrefu katika maisha yake.
Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT mkwaju 2018 mkwaju 2 mkwaju 00055 mkwaju 2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, Umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha nne mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.